Ukiwa unakuja kutazama mitanange mbalimbali hapa katika viwanja vya Amaan Unguja Zanzibar, lazima utakutana na mageti haya matatu ili upate nafasi ya kuweza kuingia uwanjani. Hii ndio lango la tatu wenyewe wanaita katika uwanja huu wa Amaan, moja kati ya uwanja ambao una historia kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Sio tu visiwani Zanzibar na Unguja, lakini pia soka zima la Tanzania. Uwanja wa Amaan una historia kubwa sana. Sisi TV3 na mimi Fantastic Boiboy Mkali niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa fursa kuweza kutazama vitu vingine zaidi ambavyo vinatokea ukiachana na soka la ligi daraja ya kwanza ambayo tunaonyesha, lakini huku nje pia mazingira yanakuwa yako vizuri kabisa ili mashabiki wapate fursa ya kuweza kuangalia mechi wakiwa katika mazingira salama kabisa. Hili ndio lango lingine namba moja. Hii namba moja kwa ajili ya kuweza kuingiza wageni rasmi. Kila sehemu bwana kuna wageni wao rasmi. Soma rais, viongozi mbalimbali, watu maalum ambao wanakuja kutazama mechi katika uwanja huu wa Amaan wanakupitaga hapa. Sasa huku mbele ndio jukwaa ambalo mimi huwa napenda kupita. Kwa hiyo nikipenda kupita lazima niingie katika lango hili, lango namba 2. Ambapo hili lango namba 2 bwana ndio kuna wale mashabiki wale wafia timu. Yaani mshabiki yote mfia timu akiwa katika timu zake za nyumbani, kwa timu ambazo zinacheza katika uwanja huu wa Amaan, kama akitumia katika timu ambazo zinacheza nyumbani, uwanja huu ndo geti ambao wanalitumia. Huku ndo utasikia kule bwana mkamate au mfanyeje bwana, hebu fanya kazi, ndio unapatikana hapa katika lango hili namba 2. Mashabiki wengi ambao timu zao ziko nyumbani ndio wanapitia hapa, na leo TV3 tuko hapa kwa ajili ya kukupa mtanange katika mzunguko wa 25. Kikosi cha Umoja Mbuzini ambao wanatokea maeneo ya Mkanyageni, lakini pia na kikosi cha New King ambao wanatokea maeneo ya Kinyasini. Timu ambayo inashikia nafasi ya pili na timu ambayo inashikia nafasi ya tatu. Kikosi cha New King kinashikia nafasi ya pili wakiwa na alama zao 46, lakini pia kikosi cha Umoja Mbuzini wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 44. Nani ambaye anaweza kuchukua alama tatu katika mtanangio katika dakika 90? Dakika 90 zote za mchezo tuzipate kupitia TV3 channel 131 kwa antena kwa kawaida, channel 197 kwa mtumiaji wa antena ya dish. TV3 Game On, tuweze tukatazame mtanange.